Asante Yesu.
We thank you, Jesus.
Baba, ujitukuze tena asubuhi ya leo.
Father, glorify your name this day.
Biblia inasema ulilituma neno lako,
The Bible said you sent your word.
na asubuhi ya leo tena umelituma kwa ajili ya kanisa lako.
And this day you have sent it again to your church.
Zungumza na huyu ndugu, zungumza na huyu mtazamaji, zungumza naye popote anapopatikana.
Talk to this brother. Talk to this viewer. Talk to them wherever they are.
Fanya kitu katika maisha yake.
Do something in their life.
Nuru yako Bwana iangazie kupitia neno lako.
Let your light light to their lives.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho wa Bwana.
Thank you, the Spirit of God.
Tunakupigia Yesu makofi.
We give you a mighty clap, Jesus.
Pigia Yesu makofi ya shukrani.
Give a mighty clap to Jesus.
Ongeza vigelegele wa mama.
Oh, hallelujah.
Watoto piga vigelegele.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
In the respect.
Tunasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 11.
The book of Judge 11.
Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 11. Amen.
Amen.
Na leo tutajifunza juu ya mtu aliyebeba majibu ya watu wengi.
And today we are teaching ourselves about a person who carried answer to the people.
Mapito ya mtu aliyebeba majibu ya watu wengi.
The person who carried answers for so many people.
Mtu ambaye amebeba majibu ya watu wengi
A person who carries answers for people
ni kama dhahabu.
is like gold.
Dhahabu ili ithibitishwe kwamba ni dhahabu,
Gold to make that it's real, a pure gold, it is a must you need to take it to the fire.
lazima ipite kwenye moto. Lazima waichome kabisa.
It's a must they need to burn it.
Kwa hiyo wakati moto inakuwa imewaka sana,
So by the time when the heat has been excess,
kila kitu ambacho sio dhahabu kinateketea na dhahabu inabaki imara.
everything that is not gold can vanish.
Kabla ya kufikia mahali ambapo Mungu ameahidi katika maisha yako,
Before reaching the place which the Lord has promised you,
kabla ya kufikia destiny yako, natamani uelewe kwamba kuna njia ambazo lazima uzipitie.
before reaching to your destiny, I want you to know that there are ways that you need to go through.
Kuna mapito lazima uyakubali.
There is something that you need to accept.
Na siku ya leo niko natia mtu mmoja moyo ambaye unapitia mambo magumu, ambaye umekataliwa, ambaye unafukuzwa, ambaye unawindwa, wanakutishia maisha yako,
And today I'm giving someone courage who go through hard times, the one who's been rejected, the one who's been chased, the one who's been hunted over your life, the one who's a refugee, that that is your way of reaching to your destiny.
ambaye uko mkimbizi, ya kwamba hiyo ni njia yako ya kufikia destiny yako. Sababu ili ufike mahali pazuri katika maisha yako, lazima upite katika moto.
So if you want to reach something in your life, you need to go through the fire.
Kama kuna mtu anaamini yeye ana destiny kubwa, angepiga shangwe na vigelegele.
If there is someone who believes you have a big destiny, give a mighty clap and a shout.
Natamani useme kwa sauti,
I want you to say with a mighty voice.
sema mimi ni dhahabu.
Say, me, I'm a gold.
Mtu mmoja aseme mimi ni dhahabu.
Let one person say, I'm a gold.
Sema kwa sauti, mimi ni dhahabu.
Say with the voice, me, I'm a gold.
Nitapita kwenye moto lakini sitateketea.
I'll go through a fire furnace, but I won't burn.
Katika jina la Yesu, na iwe hivyo kwenye maisha yako.
In the name of Jesus, let it be like that in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu umezaliwa
There is someone when you are born, your whole life, you just live like a bird.
maisha yako yote, yani unaishiki kama ndege. Hauonage mbele, hauonage nyuma, hauonage kushoto au kulia.
You don't observe left, right, in front or at the back.
Yaani kuna kuchaga hujue kama uko kuchangapi, watu wanaswahili wanasemaga hivyo.
You wake up knowing you don't know what you're into.
Unaishi maisha ya tabu tangu ulizaliwa.
You live a terrible life since you were born.
Unaishi shida.
You live problems.
Wewe wanakuitaga mchawi wakati haujui hata uchawi.
They call you a witchcraft when you don't know even to do witch because of your ways.
Sababu tu ya hali yako. Unajua ukiwa maskini kwenye familia unatokaga tu mchawi wa bure tu, haujui uchawi lakini wanakuita mchawi sababu ya hali ya umaskini.
You know, when you are poor in the family, you just become a witch. They just call you a witch because of the ways of being poor.
Sababu tu hauishi na wazazi wako, unaishi kwa mtu fulani, unakuwa tu mchawi wa nyumbani.
Because you don't live with your parents. You just live to someone else's house. You are just a witch.
Vitu visipoenda vizuri wewe ndo sababu ya mambo kuwa mabaya.
Things which doesn't go well, it is because of you, that's why things don't go well.
Acha nikutangazie, hiyo ni njia ya destiny kubwa ambayo iko mbele yako.
Let me tell you, that is a way of a big destiny that is in front of you.
Yefta, Biblia inasema akazaliwa katika nyumba.
Jephthah, the Bible says, he was born in the house.
Alipozaliwa kama mimi na wewe,
He was born like me and you.
sababu hakuna mtu aliandikaga demand ya kwamba mnizae.
No one wrote a demand that I will be born.
Hakuna.
No one.
Hakuna.
No one.
Iwe ulizaliwa kwa mpango, iwe ulizaliwa kwa bahati mbaya, haukupangiwa kwamba uzaliwe.
You were born for a purpose. Or maybe you were born for a bad way, or maybe you are not supposed to be born.
Lakini acha nikuambie, Mpango wa Mungu aliamua ya kwamba uzaliwe.
But let me tell you, for God's plan, it was enough for you to be born.
Unajua wakati baba na mama wanakutana,
You know, when a mom and a dad meet, science says
sayansi inasema ya kwamba mbegu ambazo zinatoka ndani ya mwanaume kuingia kwenye tumbo ya mwanamke
the cells that come from a man entering into the semen of the woman, there are a billions of them.
inakuwa mamilioni. Sasa katikati ya wale mamilioni, Mungu aliruhusu ya kwamba mimba yako iingie
So in those millions, God accepted so that your pregnancy can be in.
na akakulinda kule tumboni miezi 9.
And He will lead you there for 9 months.
Wengine wanaavortaka, wengine wanatoa mamimba, lakini Mungu alitunza mimba yako mpaka ukazaliwa.
Others just abort. Others just remove them. But the Lord treated your pregnancy till you were born.
Miongoni mwa yale mamilioni ya mbegu za mwanaume, wewe ndio ulionekana tu na ukazaliwa na umefika mpaka hapo ulipo.
In all the million semens, you are the only one who was visible, and you were born. And you have reached the place where you are.
Hata kama unapitia mambo magumu na namna gani,
Though you go so many difficulties, but tomorrow it is better.
yajayo yanapendeza, ya kesho yanapendeza, ya mwezi huu wa pili yanapendeza, ya mwezi wa tatu yanapendeza, mpaka ufike Disemba kuna mambo mazuri yanapendeza.
Tomorrow is better. This month of February is good. Next coming March is good. Till you reach December, there are good things that are pleasant in your life.
Haleluya.
Amen.
Yefta naye akazaliwa,
And Jephthah was also born.
lakini yeye kuzaliwa kwake ilikuwa matatizo, ilikuwa shida, ilikuwa mateso.
But for him being born, it was a disaster. It was a problem. It was suffering.
Kitu cha kwanza ambacho nataka niseme na wewe asubuhi ya leo ni kwamba Mungu haangalii wapi umetokea.
The first thing which I want to talk to you with today, the Lord doesn't see where you came from.
Mungu haangalii background ya mtu.
The Lord doesn't observe anyone's background.
Mungu haangaliagi historia ya mtu.
God doesn't see anyone's history.
Mungu haangaliagi jana ya mtu.
God doesn't see someone's yesterday.
Unajua sisi wanadamu tukiona mtu, ukija hapa kanisani leo, wewe umekuja leo na unaamua kwamba mimi nakuwa mshirika wa hii kanisa.
You know, we humans, if we see a person, if you come here at the church, you just came today and decide, I'll be a follower of this church.
Yaani badala ya watu sisi kuangalia kesho yako, sababu yule ambaye yuko ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
After we seeing your tomorrow, because someone who's in Christ is a new creature.
Mambo yote ni mapya, ya kale yamepita.
Everything is new, the ancients have passed.
Lakini nikwambie sisi wanadamu ndio hivyo tulivyo tu.
But let me tell you, we humans, that's how we are.
Na mimi na wewe.
Even me or you.
Kazi yetu inakuaga kuanza kuangalia historia ya mtu.
Our work is start observing someone's history.
Huyu anatokea wapi?
Where does this person came from?
Alikuwa anaishi namna gani?
How was he living?
Alifanya nini?
What did he or she do?
Alikuwa na nani?
Whom was he with?
Alikuwa na kunywa pombe?
Which type of alcohol was he taking?
Yaani, na lengo inakuwaga tu kutafuta mabaya ya mtu.
And the purpose was just look for the negativity of a person.
Wewe mwenyewe una historia yako hapo.
Even you know your own history.
Tukiifuata zile siri zako tukizichambua hapa,
If we follow your history, if we start digging in your secrets,
hakuna mtu atasimama hapa.
no one will stand.
Hallelujah.
Amen.
Lakini Mungu yeye, haijalishi una background, una historia mbaya,
But for God, doesn't matter you have any bad or negative background.
Mungu anakuandalia kesho nzuri katika jina la Yesu Kristo.
The Lord just prepare you the best tomorrow of yours.
Yefta alizaliwa, Biblia inasema alizaliwa na mwanamke kahaba.
And Jephthah was born. The Bible says he was born with a prostitute.
Unajua kahaba?
You know a prostitute?
Unajua kahaba?
I think you know the prostitute.
Utawaonea huruma.
You feel pity on them.
Mtu amevaa uchi uchi, alafu una baridi imepiga.
A person has worn miniskirt, and even it's really cold.
Wewe ushavaa koti, ye baridi imepiga.
For you are wearing a coat, but for her, it's really cold.
Ye capital yake ni mwili wake.
So that her capital is her body.
Unatumia mwili wake kisi unataka, alafu unampa pesa.
You use her body the way you want, then you pay for the body.
Huyo ndo anaitwa kahaba.
That's whom we call a prostitute.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Yefta akazaliwa na ule mwanamke wa kujiuza barabarani.
So for Jephthah, he was born with a person who sells himself.
Yaani mama yako hana heshima.
So your mother doesn't have any respect.
Wewe mtoto utakuwa na heshima gani?
So we, the child, we also be the respect.
Utakuwa na heshima gani?
Which respect do you have?
Lakini niseme na mtu mmoja asubuhi ya leo ya kwamba haijalishi ulizaliwa na mwanamke kahaba, haijalishi ulizaliwa kwa mpango au kwa bahati mbaya, au mama yako alikuwa tu mwanafunzi,
But let me talk with someone here. It doesn't matter if you are born with a prostitute, or maybe you are born with a plan, or maybe on a bad luck, or maybe your teacher, your parent was a teacher.
mzee naye unajua wajene nao kupita pita kupita pita kucheza cheza ovyo, mimba ikaingia kwa bahati mbaya.
Yeah, you know the youth going through playing just like that. On a bad note, you are just a pregnant.
Kwa hiyo wewe ukawa mtoto wa bahati mbaya.
So you are just a child of anything.
Acha nikuambie kwamba kwa Mungu hakuna bahati mbaya.
Let me tell you, on God's side, there is no bad luck.
Mungu aliyeruhusu uzaliwe, uzaliwe na kahaba, uzaliwe na mwanafunzi, uzaliwe na yoyote, lakini sababu ulipita kwenye tumbo ya mwanamke, nikwambie kesho yako ni nzuri sana kuliko jana, katika jina la Yesu Kristo.
The Lord who accepted to you to be born, to be born with a prostitute, or maybe with a teacher, or maybe with anyone. But because went through the womb of a woman, let me tell you, your tomorrow is better than yesterday, in the name of Christ.
Yefta akakataliwa na ndugu zake.
And Jephthah was rejected by the brothers.
Watoto wa baba yake ambao wamezaliwa kwenye ndoa sasa wakajiona wao ndo watoto.
Children of their father who were born in the family, they saw that they are the one who are the children.
Huyu Yefta yeye ni uchafu, takataka, hawezi kukaa nasi.
This one is just a rag. He cannot sit with us.
Wakasema mtoto wa malaya hawezi kukaa kwenye nyumba yetu.
And say, this is a son of a prostitute. We cannot live with her.
Mtoto wa malaya hawezi kulala na mimi.
A son of a prostitute cannot sleep with me.
Mtoto wa malaya hawezi kukula na mimi mezani hivi.
A son of a prostitute cannot eat with me on the same table.
Wakamkataa.
And they rejected him.
Wazazi, haleluya wazazi, haleluya watoto, haleluya watoto.
Parents, are you there? Children, are you there? Are you there, children?
Ngoja niseme jambo moja.
Let me say something.
Inawezekana nyumbani kwako unaishi na mtoto wa ndugu yako,
It is a must at your household. You live with a child of your relative,
unaishi na mtoto yatima wazazi wake wamefariki,
or maybe with a child who doesn't have parents,
unaishi tu na jamaa rafiki moja hivi,
or maybe just live with a certain friend.
mtoto wa kanisani tu hivi alikosa sehemu ya kulala ukamsaidia.
Or maybe a child of a child doesn't have where to sleep and you just helped him.
Kuna siri kubwa ndani ya ule mtoto.
There is a big secret in that child.
Ule mtoto anaweza kawa funguo ya baraka katika maisha yako.
That child can be a big key of your life.
Ule mtoto anaweza kukusaidia kuzidi hata wale watoto ambao uliwazaa.
That child can help you more than the children that you gave birth.
Kwa hiyo mtunze vizuri.
So treat him very well.
Ni binadamu.
He is also a human.
Hakuna binadamu alizaliwa kwa bahati mbaya.
No human was born on a bad luck.
Kama Mungu amemleta karibu yako, jua kwamba kuna siri ya baraka zako Mungu ameweka ndani ya ule mtoto.
If the Lord has brought him near you, know that there is a secret of blessings in that child.
Acha tabia ya kubagua watoto nyumbani.
Stop having a ways of mistreating them.
Ambia jirani yako, acha tabia ya kubagua watoto nyumbani.
Tell your neighbor, stop having a ways of mistreating children.
Watreat wote sawa sawa.
Treat them very well.
Watreat sawa sawa.
Treat them same.
Yaani haleluya.
Amen.
Mtunze huyo mtoto vizuri.
Treat very well that child.
Utaona mzazi mwingine, yani yeye watoto wake anawalinda kama iko nambembeleza kama yai hivi isipasuke.
You see another parent, for all his children, even treat them like eggs so that they cannot break.
Ule mtoto wa mume wako ambaye wewe haukumzaa
So that child of your husband whom you didn't get birth to, you are the one who make him or her to do all the chores.
ndio unamfanyisha kazi zote ngumu. Yeye ndo analala wa mwisho na anaamka wa kwanza.
The one who sleeps late and wakes up early.
Wakwako wanalala, wakwako wanavaa nguo nzuri.
Yours are only sleeping. Yours wear good clothes.
Ule mwingine mpaka nguo ya huyu mtoto wako iwe mbaya ndo umpatie huyu.
The other one too, your child's clothes become dirty so that he can wear.
Yeye anavaaka tu masalio.
For he just wears the leftovers.
Na we kwa akili zako uko nafikiri kwamba unamtesa huyu mtoto.
For your own understanding, you're thinking that you are making that person to suffer.
Uko nafikiri kwamba unasaidia wale wa kwako unawabembeleza.
You think you are helping those who so that you can make them to be like that.
Lakini uko nakosea ndo wale wa kwako na uko unamsaidia huyu.
But you're making yours to suffer and helping the other.
Acha hizo tabia.
Stop those ways.
Acha hizo tabia.
Stop being with those ways.
Watreat sawa sawa.
Treat them similar.
Utaona mnakula chakula, huyu mwingine anakulaga masalio.
You see, when you eat the food, others lift leftovers.
Haikuanza leo.
Didn't start today.
Huku kwenye Agano la Kale.
We are in the ancient days.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu haangalie umetoka wapi.
The Lord doesn't see where you came from.
Mungu haangalie umezaliwa namna gani.
The Lord doesn't see how you were given birth.
Inawezekana wanaume mara nyingi wanakuaga wanakosa discipline.
You know, at times men can lack discipline.
Aliendaenda huko, unashtuka tu anakuletea mtoto.
Just went where he went and just say, has bring a child.
Mimi siwezi kuchunga mtoto wa mbanda.
For me, I can't keep this woman's child.
Wewe, wewe, wewe.
You, that child, will help you more than those of yours.
Ule mtoto wa mbanda atakusaidia kuliko wale wa kwako. Piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Give a mighty voice for God. Hallelujah.
Hakuna mtu aliomba kuzaliwa.
No one asked to be born.
Hakuna mtu aliandika barua munizae.
No one wrote a letter that I'll be born.
Sababu wewe wangekwambia uandike barua ya kuzaliwa, haungezaliwa kwenye hiyo familia yako.
Because they told you that you wrote a letter to be. You wouldn't have been born that family of yours.
Ungeomba familia ya mtu mwingine.
You will ask for another family.
Kwanza mimi singezaliwaga Kongole.
For me, I wouldn't have been born a Congolese.
Mimi yani ningeomba nizaliwe nafasi nyingine.
I would have been in another place.
Haleluya.
Amen.
Sababu Mungu yeye anaamuaga akuweke wapi.
Because the Lord decides where He will put you.
Kwa hiyo ujue kwamba yule ambaye Mungu amemleta kwenye familia yako, amemleta kwenye nyumba yako, kuna kusudi la Mungu.
Just not the Lord who He has brought your family, has brought him to your house for God's purpose.
Kwa hiyo kuwa mpole, kuwa mpole, mtreat vizuri, utaona baraka katika maisha yako.
So be patient. Be patient. You treat that person very well. You see blessings in your life.
Haleluya.
Amen.
Kama tunaelewana sema amen na upigie Yesu makofi ya bien.
If we are together, say amen and a mighty clap.
Kabla haujawa baraka,
Before you become a blessing,
maisha yako yanajaa na vita na changamoto.
your life is filled with trouble and challenges.
Yaani kabla haujawa wewe, tuanze na wewe, tuanze kujivunia wewe hapo.
Before you become yourself and start being proud of you.
Tuanze kusema unajua fulani
To start saying, you know someone,
ni Mkristo wa kanisani kwangu.
He's a Christian of mine.
Unajua mama fulani, ule mama mimi ndio nilimwombea.
You know the certain mother. I'm the one who prayed for that lady.
Unajua ndugu fulani, ule ni mtoto wangu wa imani.
You know this certain brother. He is my child of faith.
Yaani kabla jina lako ilikuwa reference,
Before your name will be a reference, there are challenges that you go through.
kuna changamoto za kupitia. Changamoto ya kwanza Yefta alipitia
The first challenge that Jephthah went through,
ya kukataliwa na ndugu zake wa damu.
being rejected by his own blood.
Unajua ni rahisi sana kukataliwa na watu wengine, kukataliwa na marafiki, kukataliwa na majirani.
It's easy to be rejected by others, to be rejected by friends, but even neighbors.
Inaeleweka.
That is sin, that is usual.
Unajua damu ni baba.
Blood is father.
Mama anaweza zaa watoto 5
A mother can bear 5 children
na wababa tofauti.
with different fathers.
Wale watoto sio damu moja.
Those children are not the same blood.
Lakini baba moja anaweza kuzaa watoto 10
But the same father can bear 10 children with 10 mothers.
na wamama 10. Wale watoto ni damu moja, sababu damu inatoka kwa baba.
But those children are same blood because the blood is from the father.
Sasa wale watoto wa Yefta ambao walizaliwa kwa mke wa ndoa
So those children of Jephthah who were born with the same mother, they rejected the blood because you're not our brother.
wakakataa damu yao, wakakataa damu yao. Ase wewe huko ndugu yetu. Unapiga ile mahesabu.
And you start calculating.
Unapiga ile mahesabu.
You start calculating.
Wewe huko ndugu yetu.
You are not our brother.
Wewe hawezi lala nyumbani kwetu.
You cannot sleep in our house.
Sio kwamba baba alimfukuza.
Not that the father chased him.
Sio kwamba mama wa ndoa alifukuza yule Yefta.
Not that the real mother chased Jephthah.
Lakini ndugu zake watoto.
But the children, the brothers.
Mimi nawazaga vijana wana akili.
I think the youth have really thinking capacity.
Lakini kuna vijana wengine hawana akili.
There are some youths that are somehow mad in their mind.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa sisi ni familia.
In church, we are all family.
Uwe Munyarwanda, uwe Mganda, uwe Mkongo, uwe Msudani, uwe Mnani, sisi wote baba yetu ni Mungu.
If you are a Rwandese, if you are Ugandan, if you are Congolese, if you are Sudanese, if you are what, our Father is only one.
Sisi ni watoto wa baba moja.
We are all children of one God.
Hatubaguanake kanisani.
We don't see this and this.
Hatubaguanake, hakukwake mafeva ya kwamba huyo nampendelea kuliko mwingine.
We don't compare each other. There is no favor. For me, I love this one more than this.
Sisi wote ni watoto wa baba moja.
We are all children of one God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ndo kaka yetu.
Jesus Christ is our brother.
Lakini sisi wote, na mke wangu, na mume wako, sisi wote ni ndugu katika Kristo.
Even all of us, even my wife, even your husband, we are all brothers in Christ.
Yefta akafukuzwa, akakataliwa.
And Jephthah was chased and rejected.
Ilikuwa changamoto kubwa sana.
It was a big challenge.
Afadhali hata wafanye unafiki.
Maybe they can do like that.
Acha niseme na mtu ambaye umekataliwa.
Let me tell you to someone who has been rejected.
Wale wanaokukataa leo, kesho watakutafuta.
Those people who are rejected, tomorrow they will look for you.
Kesho wapende wasipende, watakutafuta tu.
Tomorrow too, if they want it or not, they will search for you.
Sababu ukikataliwa, ujue ya kwamba Mungu atageuza tu kitu fulani, atavuruga kitu fulani kwa yule aliyekukataa.
Because if you are rejected, know that the God will change only one thing. Will just make something to change for the person who rejected you.
Atalazimishwa kukutafuta, na asipokutafuta ataangamia kwenye shida zake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Will be rejected so that he can search for you. It is a mercy will search for you. And he will die in this problem. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Haleluya.
Amen.
Kuna watoto wengine wazazi wao wamekufa,
Their children, even their parents have died.
baba mdogo amekukataa, washangazi wamekukataa, wewe ule sio mtoto wa kaka yetu.
The father, the real father should. The aunties are rejecting. That's another child of our brother.
Wape muda, ile ni mapito yako.
You give them time. Those are just a challenge.
Wewe sio wa kwanza kukataliwa, wewe sio wa kwanza kufukuzwa.
You are not the first one to be rejected. You are not the first one to be chased. They will look for you tomorrow.
Watakutafuta kesho, wakati utakuwa kwenye kiti, wakati utakuwa tajiri, watakuja kukutafuta.
By the time you'll be on the chair, by the time you'll be rich, they will come and look for you.
Wataanza jitambulisha kwa jina lako, wataanza kujifanya ndugu zako wakati walikukataa.
They will start defining yourself to your name. They'll start making themselves their brother because they reject you.
Ile ni mapito yako, kubali tu, lakini kuna neema kubwa iko mbele yako.
That is what you go through. Accept. But there is God's grace in front of you.
Kama mtu anapokea hiyo neema, angepiga vigelegele kwa utukufu wa Bwana.
If there is someone who believes in that, can give a mighty shout and shout in the name of Christ.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu
The third thing,
ni kwamba kukataliwa na kufukuzwa na ndugu zake,
to be rejected and to be chased by the brothers.
hiyo nimeshaongelea. Baada ya kufukuzwa, Yefta akaenda kutana tena na watu ambao yani hawana mbele hawana nyuma.
After being chased, Jephthah went and met people who were even worthless.
Hapo kwenye mstari wa 3 Biblia inasema Yefta akakimbia na hao nduguze,
On the third verse, and Jephthah ran with this crowd and went in the land of Tob,
akakaa katika nchi ya Tobu na watu mabazaruli.
and people who are worthless.
Yani ni watu mmoja hivi wa kutupa, watu hawana mwelekeo, watu hawajui walitoka wapi, hawajui wanaenda wapi.
They are just people who are dropped. People doesn't have anything. They don't know where they went, where they came from.
Unajua kuna muda unaamkaga asubuhi
There is a time when you wake up in the morning,
Umeoga tu, unatoka haujui unaenda wapi.
You just finish bathing, you go and don't know where you're going.
Uko unaenda tu, uko unaenda, uko unaenda.
You just go. You are just going. You are just commuting.
Kuna mtu ulitoka Kongo ukakuja hapa Uganda,
Someone came from Congo to here in Uganda.
uko tu, uko tu, uko tu.
You are just like that. You are just like that.
Acha nikwambie, kuwa tu, endelea tu kuwa, endelea tu vile, lakini ipo siku utapata position, utapata address katika jina la Yesu Kristo.
Let me tell you. You just remain there you are. Continue being. You continue being like that. But there is a time when you get a position, you get an address in the name of Jesus Christ.
Yefta akaandamana na watu ambao hawana address.
And Jephthah was with people who are worthless with no address.
Unajua wakati uko na shida unategemeaga rafiki, kwamba rafiki anaweza kukusaidia hata wakati mwingine.
You know, by the time when you have a problem, you lean on a friend. That a friend can help you in a certain time.
Alafu unakuja kuta rafiki ambaye ulitegemea kusaidie ana shida kuliko ya kwako.
And you saw the friend whom you thought you lean on has a bigger problem than yours.
Yaani tena anakulilia.
And he even cries for you.
Kwa hiyo Yefta na wale wa jamaa wakawa wanakaa tu kupiga mahistori.
So that Jephthah with those people, they were just sitting, making history.
Unajua mimi nilikataliwa kwetu, watoto wa babangu walinifukuza.
You know, for me, I was rejected at my place. My children, my brothers were chasing me.
Mwingine naye anaeleza pale, unajua mimi wale wajambazi walikuja kwetu wakachinja baba, wakachinja mama,
I started saying, you know, those killers came at the house and they slaughtered the mom, slaughtered the father.
na mimi nikakimbia.
And for me, I ran.
Mwingine anakuja pale, unajua mimi, yani mimi
Another came. You know me. For me,
walinizaaga wakanitupa mtoaleti, jirani akakuja kuniokota.
I was just give back. And they just dropped me the toilet. And a neighbor just came and picked me up.
Alafu wakati niko kwenye nyumba yao wanaanza kusema mimi niko mchawi, wakanifukuza.
And by the time I was in their house, they started saying I'm a witch. And they started chasing me.
Yaani usione hawa shege huko barabarani
So don't just see people there on the road
ukaanza kuwapiga, we mtoto toka.
and say, you try, go away.
Akikuelezea historia yake utakuwa na roho ya huruma, utamsaidia yule mtoto.
But when they tell you their history, you feel pity and even help those children.
Ndio wanakutanaga hivyo, wakikaa wanaangalia tutakula nini, wametusingizia tuko wachawi, wametufukuza, hatuna wazazi watu wengine, tufanye nini, tutaishi namna gani?
That's how they meet people. When they see, what will we eat? They told us that we are witch. We are chased, we have no parents. What can we do? How are we going to live?
Aya, ngoja tukue tu wachokora.
Let it just be like this.
Kiona mtu na nani amevaa na simu yake tu amezubazuba, pita nayo.
You see someone, the phone is snatched and went.
Sio kwamba alitamani kuwa hivyo, hakutamani kuwa hivyo, alijikuta tu conditions za maisha.
Not that he wanted to be like that. He didn't want that. Just found himself like that because of the condition of life.
Yefta alikutana na watu kama hao, alikutana na watu hawana mwelekeo.
Jephthah met people like that. They have no where they're going.
Ngoja nikwambie, usidharau ule mtu ambaye unakutana naye.
Let me tell you. Demonstrate the person that you meet.
Haijalishi anapigika kukuzidi wewe,
Doesn't matter he's been down than you.
kuna neema kubwa iko ndani yake ambayo itakufanya kesho kuwa mtu mzima.
There is a grace that is which will make you tomorrow to be a person who's alive.
Kwa hiyo wakawa wanafarijiana tu vile.
So you just keep on encouraging each other.
Kuna mtu anaitwa Daudi.
There is someone called David.
Daudi wakati anawindwa na Sauli,
David, by the time he was hunted by Saul,
anakimbia, ni mkimbizi.
and he fled and went.
Ukisoma kwenye kitabu ya Samueli wa kwanza sura ya 25, Biblia inasema akaenda kukutana na watu 400.
When you read in the book of 1 Samuel 25, the Bible says she went and found 400 people.
Wale watu walikuwa wanadaiwa na serikali, walikuwa wamekimbizwa, wana madeni, hawana mwelekeo.
Those people were being demanded by the government. They were chased. They have nowhere to go.
Ndio wakaambatana na Daudi.
And that's when they gathered with David.
Yaani Daudi alitegemea labda atakutana na watu masponsa wao ambao watampatia masilaha,
David thought he would mean sponsor, they would give him weapons.
ambao wana jina kubwa, wamsaidie kwenda kupindua Sauli.
Those who have big mighty names. To help him and go and fight Saul.
Lakini akaenda kukutana tena na watu ambao wana mateso kumpita yeye.
But he went and found people who have problems more than him.
Lakini Daudi alipokaa kwenye kiti cha ufalme, wale watu ambao waliteseka naye ndo walikuwa maministri wake, ndo walikuwa watu wa maentreprise, mashefu wa maentreprise.
But by the time when David sat at the chair of the throne, those people whom he suffered with, they were his ministers, they were the people of the enterprises.
Acha nikwambie, yule ambaye mnateseka naye leo ni mtu wa maana sana katika maisha yako.
Let me tell you, the person whom you suffer with is an important person in your life.
Anapita yule ambaye atakuja kwako wakati umeshafanikiwa.
It's beyond the person who will come when you are prospered.
Thamini yule ambaye anakupigiaga simu wakati hauna kitu, kuliko yule ambaye anakupigiaga simu ya kukuomba.
Respect the person who calls you when you have nothing than a person who calls you a call to ask you.
Thamini yule ambaye anakupatiaga message ya kukupa pole, anakusalimia na hasubiri kitu kwako.
The one who gives a message of saying sorry, greets you and doesn't want anything from you.
Umthamini yule ambaye anakupigiaga simu ukiwa hapa Kampala, ana thamani kuliko yule ambaye atakupigia simu ukiwa Ulaya.
Respect that person. The one who calls you when you're in Kampala is better than the one who called you when you're abroad.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Somo lingine
Another thing,
ni kwamba Yefta alikosa sifa ya kuwa mrithi.
Jephthah lacked praise to be an inheritance.
Alikosa CV ambayo inamfanya kwamba astahili.
Lacked a CV which makes him not to be an heir.
Unajua CV ni Ni background ya mtu, umefanya nini na nini na nini katika maisha yako
You know a CV It's something that shows what you have done in your life so that you can get something.
ili upate. Yaani mimi nashangaaga, wanaandika hapa, wanatia offer ya kazi,
So for me, I wonder. You say they write offer jobs, jobs.
alafu wanakuambia leta CV, onyesha experience yako.
Show us the CV and what you do you know.
Wewe umemaliza masomo leo, una experience gani?
You finish your school today. Which experience do you have?
Yaani mtu ambaye hana CV unakuwaga hauna chance.
So a person without a CV, you don't have a chance.
Sasa unajiuliza nitaanza wakati gani?
You decide, which time will I start?
Kwani yani dunia, system ya dunia haikupatiagi chance wewe ambaye hauna kitu.
So the system of the world doesn't give you a chance, the one who doesn't have.
Wewe ambaye hauna position haupatagi yoyote.
The one who doesn't have a position, you cannot get anything.
Ukiangalia watu wakubwa, watu wenye makazi nzuri, ukiangalia tu vizuri utakuta kuna ndugu yake, kuna baba yake, kuna mtu wake wa karibu alimweka hiyo nafasi.
If you see the mighty people, people with good job, you see there is someone close to him who placed him to that place.
Sasa we nani? Mimi na we nani? Tuko na nani?
So me and you, whom does we have?
Tuko na nani?
Whom do we have?
CV yako iko wapi?
Where is your CV?
Acha nikwambie ya kwamba una CV ambayo ni jina la Yesu Kristo.
Let me tell you that you have a CV which is the name of Christ.
Una CV ambayo ni jina la Yesu Kristo.
You have a CV which is the name of Christ.
Niko nasema na mtu mmoja ya kwamba haijalishi wamekataa, wamekutupa, wamekuona hauna sifa ya kukaa, haustahili hiyo ofisi, haustahili kuna wewe wakusainie visa yako.
I'm talking to someone that it doesn't matter you are being thrown away. Maybe you don't have place to sit. You are not even worthy for that office. You are not worthy so that they can sign your visa.
Jina la Yesu itakupatia njia.
The name of Christ will give you a way and pass where others are failing.
Utapita mahali ambapo wengine wameshindwa kupita. Utapita mahali ambapo wale wenye CV hawatapita kamwe katika maisha yao.
You pass those people with CV where I couldn't pass, and you sit in that place in your life.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zake Yefta wakamwambia, wewe hautarithi pamoja nasi.
The Jephthah's brother says, you not inherit with us.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mzazi mzuri anawaachia watoto wake vitu.
The Bible says, a good parent leaves his children things.
Yaani wewe hapo kama uko mzazi mzuri, na niko nakuombea hiyo neema, Mungu akupatie neema.
So if you know you're a good parent, I'm telling that grace to you.
Kila mtoto wako mjengee nyumba, kila mtoto wako umwachie, umfungulie account, kila mtoto wako umpatie capital yake ya kufanya biashara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Every child of you, you need to build him a house. You need to open an account for your children. Every child of you, you need to give them capital for business in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Hiyo ndio urithi, hiyo ni neema ambayo Mungu amesema, ni neno la Mungu amesema.
That is the word of God which says.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi na wewe tujiulize, tumerithi nini kwa wazazi?
So me and you, let us ask ourselves, what have we inherited from our parents?
Wengine wamerithi magonjwa, wengine wamerithi matatizo.
Others are inherit sickness, others problems.
Mama yangu alikuwa na nani ya mgongo, kwa hiyo ndio urithi wako.
I may had a problem with the that is your inherit.
Haleluya.
Amen.
Hautarithi magonjwa, hautarithi matatizo, lazima urithi mambo mazuri.
You won't inherit sickness or maybe problems. It is a must you inherit good things.
Na ninasema hata kama wewe haukupataga heritage yote kutoka kwa wazazi wako, wewe utawaachia watoto wako urithi na watoto wa watoto katika jina la Yesu.
Or maybe you didn't get inherit for your parents. You leave your children inheriting children of your children.
Kama mtu mwenye imani angepokea kwa vigelegele.
Let someone who first receive that in the name of Christ.
Haleluya.
Amen.
Daudi alisahaulika na ndugu zake,
David was forgotten by his brothers.
alisahauliwa na baba yake.
He was being blamed by the father.
Samueli anafika anasema leta watoto,
Someone said, bring all your children, and brought all the children.
akaleta watoto. Daudi hakuwa.
David wasn't among them.
Haleluya.
Amen.
Hakuwa.
David was among them.
Wanamsahau.
They forgot him.
Nabii anamuuliza hakuna mwingine kabisa, hata ambao ulimzaa nje, ulimzaa na kahaba, hata ambaye haunaga matumaini kwake, yule ambaye haumtegemeake, yule ambaye unaonaga huyu ni kiwelewele, huyu mtoto hana akili shuleni, huyu mtoto ni bure, huyu mtoto hatafanyaga kitu, huyo ndo Mungu amemchagua kwa jina la Yesu Kristo.
And someone said, is there anyone? Or maybe he was born with a prostitute. Or maybe you don't have faith in her. The person whom you don't lean. The person whom you say, this person is just dull. This person is just like that. He will never do anything. That's the one whom the Lord has chosen in the name of Jesus.
Alikosa CV, alikosa kabisa.
He lacked CV. He didn't have a CV.
Hata na wewe hauna CV, haustahili.
Even you have no CV, you are not worthy.
Hata mimi sistahili kuitwa mchungaji.
Even me, I'm not worthy to be called a senior pastor.
Kwanza ukiniona hivi tu nastahili, yani kwa appearance tu nastahili uchungaji.
If you just see me like that, am I worthy to be a senior pastor?
Hakuna mwenye CV.
No one with a CV.
Lakini nikwambie, Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa, kabla hujaingia tumboni mwa mama yako, nilikuchagua na nilikuteua uwe nabii wa mataifa.
But let me tell you, the Lord is saying to Nehemiah, before you were born, before you were placed in your mother's womb, I chose you and you be a prophet of nations.
Kabla hujazaliwa, Mungu alikuandaa uende first lady wa kesho.
Before you were born, the Lord prepared you to be a boss of tomorrow.
Kabla hujazaliwa, Mungu alikuandaa uende governor wa kesho.
Before you were born, the Lord prepared you to be the governor of tomorrow.
Kabla hujazaliwa, Mungu alikuandaa uende utasaidia familia yako.
Before you were born, the Lord prepared you, you help your family.
Kabla hujazaliwa, kabla hujazaliwa, destiny yako iliandikwa na Mungu.
Before you were born, before you were born, your Destiny was written by God.
Acha Mungu atimize hiyo destiny katika jina la Yesu.
May the Lord fulfill that destiny in the name of Jesus.
Acha Mungu atimize mambo mazuri.
May the Lord fulfill good things.
Acha Mungu akutoe hapo.
May the Lord remove you from the place.
Acha Mungu akuweke juu, atimize neno lake katika maisha yako.
May the Lord put you up. May the Lord fulfill his word in your life.
Mtu mmoja angepokea kwa shangwe na vigelegele.
May someone receive with Christ. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Kuishi katika mazingira ya ugeni
To live in the presence of a visitor.
ilikuwa challenge kubwa ambayo Yefta alipitia.
It was a challenge which Jephthah passed through.
Unafukuzwa, unaenda ishi sasa sehemu haujui, haujuane na mtu, hauna rafiki,
You were chased. You went and lived in a place which you don't know. You don't know anyone. You don't have a friend.
haujui hata lugha.
You don't know even the language they speak.
Utaishi namna gani?
How will you live in that place?
Utaishi namna gani?
How will you live?
Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu anasema hivi, iko namwambia Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5, anasema mahali pote miguu yako itakanyaga, nimekupatia hapo kama urithi wako.
But the Lord saying this to Joshua. In the book of Joshua 1:5, he said, everywhere your feet will stand, I will give it to you as your inheritance.
Niko nasema na mgeni moja kwenye nchi fulani, niko nasema na mgeni moja kwenye nchi ya Uganda, ya kwamba hapa ni kwako katika jina la Yesu, na hapa ni kwako katika jina la Yesu.
I'm talking to a visitor of this child. I'm talking to a visitor of Uganda. That this is your place in the name of Christ. And this is your place in the name of Jesus.
Utafanya mambo makubwa kuliko yale ambayo ungefanya kwenu.
You do many things that you would have done to your place.
Utajenga hapa nyumba kuliko ile ungejenga kwenu.
You build houses from in your place.
Utatawala hapa kuliko kile ungetawala kwenu.
You rule over than you have ruled your place.
Utakuwa kiongozi hapa kuzidi ambavyo ungekuwa kwenu.
You be a leader because of you live.
Kama kuna mtu anaamini aseme haleluya.
If there's someone who believes, say hallelujah.
Yusufu huko Misri, mtumwa, hana haki yoyote.
Yusuf in Misr, he was a slave. Doesn't have anything.
Mtumwa, mtumwa wanaweza kuambia lala hapa chini, alafu anakukanyaga wewe, ndio eskalia ya kupandia.
He was just a slave. They can tell you, you just live there. And you are the stairs to go through.
Mtumwa hana address, lakini yeye ndio Mungu akamfanya waziri mkuu.
You are a slave. Doesn't have any address. But he was the Lord made him to be someone.
Uliza kina Danieli, uliza kina Shadrach, Meshach, Abednego, uliza kina Esther, sababu Mungu akisema neno hakuna wa kupingana na wewe.
Ask Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, Esther. Because when God says a word, no one can even deny.
Niko nakwambia usikuwe complexe sababu uko mgeni hapa.
I'm saying, don't be complete because you are a refugee.
Usijione wa burebure sababu uko mgeni.
Don't see her because you're a refugee.
Usinyanyase yule mgeni.
Don't just look at that refugee.
Nakwambia hapa ni kwako.
I'm telling you, this is your place.
Aya, sijui kama kuna mtu ana vision ya kujenga nyumba.
I don't know if there is someone have a vision of building a house.
Sijui kama kuna mtu ana vision ya kununua parcel.
If someone have a vision of building a house.
Sijui kama kuna mtu ana vision ya kuwa na kwake.
Someone having a vision of being with their own place.
Sijui kama kuna mtu ana maono ya kuwa na nyumba yake.
Someone who has a vision of being with their own house.
Acha upokee katika jina la Yesu.
Receive that in the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive that grace in the name of Jesus.
Na wewe ununue ya kwako, ununue nyumba Uganda, ununue Amerika, ununue Kongo, ununue popote, popote katika jina la Yesu Kristo.
You also buy your house. Buy your house in Uganda. Buy in America. Buy in Congo. Buy in every place. Everywhere in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Yefta alikuwa mgeni kule, lakini alienda kujikuta ashakuwa chef wa army.
Jephthah was a refugee there. But from when he's a commander of the army.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakufanya mkubwa hapo hapo.
The Lord will make you a commander where you are.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo la lingine ni kwamba hakuwa na kitu chochote cha kufanya.
Another thing. There is nothing you can do.
Hakuwa na kazi.
He didn't have any job.
Yaani alikuwa mikono mitupu.
He was just barehanded.
Nikikuuliza uko na nini?
If I ask you, what do you have?
Uko na jibu hapo?
Do you have any answer?
Yaani unapigika.
You are just down.
Yaani mimi na wewe tunapigika hapa.
Me and you are just down.
Haujalipa hata Januari hii mwezi ilisha, haujalipa nyumba.
You haven't even paid the January.
Haujalipa nyumba.
You haven't paid the house.
Yaani hapo uko unaankesia miezi 3.
So you are even demanded 3 years.
Na Desemba ya kuilipa.
Even December you didn't pay.
Hauna kitu.
You have nothing.
Hauna kitu.
You have nothing.
Nasema na mtu ambaye hana kitu.
I'm talking to the person who doesn't have anything.
Niko nasema na mtu ambaye hana kitu.
I'm talking to the person who doesn't have anything.
Ya kwamba ndani yako kuna vitu vingi sana.
That inside you there is so many things.
Ya kwamba wewe ni dhahabu.
That you are gold.
Dhahabu ndio utajiri yenyewe.
Gold is the only true richness.
Dhahabu ndio yenyewe utajiri.
Gold is the true richness.
Haijalishi una kitu, haijalishi hauna kitu, lakini wewe ni kitu cha thamani sana.
Doesn't matter you have, you don't have. But you are something that is good.
Acha Mungu akupe vitu.
May the Lord give you things.
Acha Mungu atoe vitu ndani yako.
May the Lord release things in you.
Acha Mungu afufue vitu ndani mwako.
May the Lord raise things in you.
Acha Mungu aumbe vitu ndani mwako.
May the Lord rebuild things in you.
Wewe ni utajiri.
You are a rich.
Haleluya.
Amen.
Yefta hakuwa na kitu.
Jephthah didn't have anything.
Daudi hata yeye wakati alienda kule anakutana na watu 400 wanaume.
Even David went there and found 400 people.
Hakuwa na kitu.
Didn't have anything.
Lakini waliishi.
But they lived.
Mungu hataruhusu uangamie.
The Lord didn't accept them to destroy.
Mungu hataruhusu ufe na njaa.
The Lord didn't accept to die with hunger.
Mungu hataruhusu akutupe nje.
You won't be accepted to throw you away.
Mungu hataruhusu uonekane huko ovyo ovyo.
God won't accept to be seen like that.
Mungu hataruhusu uchanganikiwe.
God won't accept to be distracted.
Mungu atakushughulikia.
The Lord will be with you.
Mungu atakusumbukia.
The Lord will fight for you.
Mungu akusumbukie katika jina la Yesu.
The Lord will battle for you.
Mungu akulipie madeni.
May the Lord pay all your debts.
Mungu akupatie heshima.
May the Lord give you respect.
Mungu akupatie aspe ya kuonekana.
May the Lord give you the aspect of being visible.
Wakuje kukuomba madeni wewe, hata kama hauna akuje tu na wewe jifanye kama uko nazo.
Coming and asking for debt from you. They don't come, but so that you have.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juzi nilikuwa naongea na mama moja.
Yesterday I was talking to a pastor
Ananiambia se pastor, walikuja kuniomba se mtu ananiomba se nimkopeshe.
and said, Pastor, someone came and said they wanted me to borrow them.
Yaani na ule wa kuniomba deni ukimwona yeye hana shida kama za kwangu.
And the person to borrow doesn't have problems that I have.
Ile ni upako, ni neema ya Mungu.
That is God's grace.
Ukiona wewe unakuja kuomba wakati hauna, ujue katika ulimwengu wa roho kuna vitu Mungu viko, viko, viko.
If you see there is someone who came to ask when you don't have, know that in the spiritual realm, there are things that are there.
Acha Mungu afufue vile vitu katika maisha yako.
May the Lord release those things in life.
Acha Mungu avilete.
May the Lord bring those things.
Acha Mungu avilete.
May the Lord bring those things.
Acha vikuje kwenye mkono wako.
May those things come in your hand.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in the name of Jesus Christ.
Ije kwako katika jina la Yesu.
Let them come in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na jambo la mwisho,
And lastly,
ngoja niseme hapa kitu
let me say something here.
kwamba kukosa kitu sio kukosa kitu.
To lack a thing, it's not lacking of anything.
Ambia jirani yako kukosa sio kukosa.
Tell your neighbor, lacking is not just lacking.
Haleluya.
Amen.
Kukosa sio kukosa.
Lacking is not just to lack.
Siku moja hivi nilikuwa na account bloqué.
A certain day, my account was blocked.
Nisha saini kwamba hii pesa nitazigusa mwisho wa mwaka kesho.
I finished signing that this money, I'll just hold them next coming years.
Yaani kuna miaka mbili ndo niguse zile pesa.
So it's 2 years so that I can hold that money.
Sasa inaenea saa hii niko na emergency.
So it reached at this place. I have an emergency.
Pesa zangu.
My money.
Lakini sababu nimesha saini, nilihangaika.
And because I've already signed, I loitered.
Nikaenda benki, si pesa zangu mnipe? Wakasema ndio tutakupa, lakini tutazikatakata sababu ulisaini kwamba utazitoa mwaka kesho.
It's my money. I say, yes, it's yours. We shall give you. But we shall deduct because you wrote and said it will be released next coming year.
Yaani unatesekea zako.
And we just suffer because of your money.
Ukiomba mtu anafikiri hauna, lakini kumbe uko na account bloqué, inasubiri tu muda ambao itafika wakupatie mzigo wako.
If you ask for someone, say you don't have. But because your account is blocked, it's just making for the time to come that can give.
Uko na vitu viko tu kwenye account bloqué, viko kwenye account, viko kwenye account.
You have things. Things are just there in account block. They are in account. They are in the account.
Itakapofika muda wa kutoa, utadraw madola, utadraw maeuro, utadraw, utadraw, utadraw.
When it reaches the time of withdrawing, you withdraw euros, dollars, you withdraw.
Nasema na mtu utadraw. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Note bien.
Not it good.
Usifikiri kufanikiwa katika maisha
Don't think that you prosper in life.
au kazi yako inaenda vizuri
Or maybe your job is really good.
kwamba wewe ndo una akili sana,
You are the one with a lot of brightness.
kwamba wewe ndo una bidii sana.
That you are the one with a lot of courage.
Hao wengine ambao hawajafanikiwa ni wavivu, hawana akili.
Others who haven't been prospered, they are just down.
Unakosea. Wewe kufanikiwa saa hii ni neema ya Mungu tu aliruhusu kwamba na wewe ndo muda wako.
That is bad. You to prosper now, it is God's grace. God say it's your time.
Yule mwingine ana bidii kukuzidi, ana nguvu kukuzidi, anajua mahesabu kukuzidi wewe, lakini hajajaliwa tu, za kwake zingali kwenye account.
The person has even courage than you, has courage than you, knows calculations than you, but doesn't have that grace because there's things are same.
Wakati itafika naye ataonekana tu kwamba amefanikiwa.
Time will come. It will also be visible that he's also being prospered.
Unajua mtu akipata kapesa kadogo, mtu akifanikiwa kadogo hivi, mtu akiwa sehemu fulani hivi, unaonaga watu wengine kama hawana akili.
When someone gets a lot of simple money, when he is prospered a little, when someone is the same place, you see someone even doesn't have any reasoning.
Au naye anapenda kuombaomba, mbona ile siku nilimpatia?
Someone he likes asking a lot, I gave him.
Si angefanya biashara na hiyo pesa, alishindwa namna gani?
But done business, how did he fail?
We, kutumika sio kufanikiwa,
Working is not to be prospered.
na sio kufanya kazi sana kwamba ndio kufanikiwa.
And not that working hard is when you prosper.
Na nikisema hivyo sikuambia ulale sana, sababu mimi sipendage watu wa kulalala.
And when I say that, I mean, I don't like people who sleeps a lot.
Fanya kazi kwa bidii, Biblia inasema.
Do work with courage, with power.
Biblia haisemi ase atabariki maombi yako, atabariki kufunga kwako.
The Bible don't say that he bless your prayers. He will bless your fasting.
Anasema atabariki kazi ya mikono yako.
It says he bless the work of your hand.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye kazi yako haijafanikiwa,
So the one which your work hasn't been blessed, continue, continue, continue dwelling, continue with it.
kaza tu. Kaza. Kaza. Endelea. Ukiona hii imeshindikana, jaribu nyingine tena.
If you see this has failed, try another thing.
Ukiona hii biashara ya malegime imeshindikana, jaribu tena ya viatu.
Or this business told legumes start with the shoes.
Ya viatu ikishindikana, jaribu tena ya matunda.
Even the shoe failed. Try even selling passion.
Ile ikishindikana, jaribu tena ya kuuza hata mapapie, maenvelope.
If it fails, try others selling envelopes.
Ikishindikana, jaribu tena ya kuuza nguo za mitumba.
If it fails, try buying clothes.
Yaani jaribu, jaribu, jaribu.
Try everything.
Iko wakati tu utafika njoo kwenye hapa Mungu anasema tak.
That's why we reach at the place where the Lord is a tick.
Utashangaa, utashuhudia mema ya Mungu katika maisha yako.
You prophesy goodness of God in your life.
Haleluya.
Amen.
Kuwa mpole.
Be kind.
Usione yule ambaye hajafanikiwa kwamba hana akili.
Don't see someone who hasn't been prospered that doesn't have it.
Ana akili sana.
Really have a lot of intelligence.
Hajajaliwa tu hiyo neema, muda wake bado.
But the grace, his time has not reached.
Na we kuwa mpole.
You also have to be calm.
Na hapo kwenye umefika bado, bado, bado kuna safari mbele yako.
And where you have reached, you haven't reached anywhere. You haven't reached anywhere. You are still. There is a journey in front of you.
Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho ni kwamba kufukuzwa ni kusindikizwa.
Lastly, to be chased is to be followed.
Kufukuzwa ni kusindikizwa.
To be chased is to chase you all.
Yusufu ndugu zake wakasema tumuue tu, wakamtupa kwenye shimo, wakamkataa, wakamfukuza, toka enda huko.
Joseph, the brothers, they say, we shall just kill. And they dropped him in the pit. They rejected him and they chased him. You go.
Lakini walimsindikiza kwenye ufalme wake, walimsindikiza kwenye ukubwa wake.
But they even escorted him. They escorted him to his leader.
Ndugu zake Yefta wakasema, wewe hauko ndugu yetu, wewe hatukutaki, toka na matakataka yako.
The brothers of Joseph, they said, for us, you are not our brother. We just don't love you. You go with all what you do.
Wakamfukuza, wakamfukuza.
And they chased him. They chased him.
Lakini kumbe ndo walimpeleka kwenye destiny yake, ndo wakampeleka kwenye ukubwa wake.
But they are the people who took him to the season. They took him to his glory.
Yefta alitoka mtu aliyefukuzwa, lakini walikuja kumtafuta ili awe kichwa chao, walikuja kumtafuta ili awe kiongozi.
He was a person who was rejected. But they started looking for him so they can be the head. They looked for him so they can be the leader.
Walikufukuza, walikukataa, walikutupa.
They chased you. They rejected you. They released you.
Acha nikuambie, walikusindikiza, walikusindikiza, walikutupa kwenye shimo.
But let me tell you, they escorted you. They escorted you. They dropped you in the pit.
Ipo siku utafufukia kwenye nyumba ya rais.
One day you'll be in the house of the president.
Walikusahau.
They forgotten you.
Ipo siku watakutafuta namba yako, wataomba audience kwenye ofisi yako, wataandika mabarua kwako, sababu kufukuzwa mara zote ni kusindikizwa.
One day they look for your number. They will seek for audience in your office. They will write letters to you. Because being chased is also being escorted.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Umefukuzwa, wamekufukuza kazini.
You were chased. They chased you at the house.
Au hii kazi uko nafanya ovyo, toka.
They chase you at the job and say, this work, you go.
Haujui kazi, wewe uko mvivu, uko mzembe.
You don't know you are weak, you just go.
Acha nikwambie, kukufukuza wakati mwingine Mungu hakutaka kwamba uendelee kutumikiana.
Let me tell you. To be chased at the time. Lord didn't want you to continue working for others.
Mungu anataka na wewe uanze company yako.
You need to start your own company.
Ipo siku na wewe utakuwa na wewe kama CEO wa company kubwa sana.
You also be a leader of a big company.
Ile kukufukuza tu.
Just being chased.
Haleluya.
Amen.
Unajua hakuna tajiri ambaye anatumikianaga.
There is no someone who's rich and work for others.
Ukiona mtu iko na kazi nzuri, lakini mtu yeyote ambaye anapokeaga mshahara haiko kwenye listi ya matajiri.
If you see someone with a good job, the person who receives a salary is not on the list of richness.
Tajiri ni yule mtu ambaye analipaga watu. Kwa hiyo wakikufukuza kwenye kazi ambayo unapataga mshahara, ni fursa ya kwako na wewe kuenda anza na wewe kazi yako ambayo utakuwa unawapatia watu mshahara.
People who are rich are the person who pays others. If they chase you on the job that you get salary, that's the opportunity that's going to make your business, and you also be paying people salary.
Halo kanisa la Bwana.
Are you there, Church of God?
Haleluya. Unaweza kushangilia Yesu
Give a mighty clap for Jesus.
anayekufukuza. Haleluya.
Amen.
Inamisha kichwa chako.
Bend down your head.
Sijui mambo gani umepitia.
I don't know what things you go through.
Sijui machozi yako umelia kwa muda gani.
I don't know how many tears have you cried and for how long.
Acha niseme na mtu mmoja kwamba
Let me talk to someone that the Lord knows you.
Mungu anakujua na Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako.
And the Lord has a good plan for your life.
Mungu anataka akusaidie.
God wants to help you.
Mungu anataka aanze historia mpya na wewe.
God wants to start a new history with you.
Wale wazee wa Gileadi walikuja kumtafuta Yefta,
The elders of Gilead came to look for Jephthah
wakamwambia sasa wewe ndio utakuwa kiongozi wetu,
and said, you will be now our leader.
wewe ndio utakuwa boss wetu.
You will be our boss.
Acha nikwambie, yale yote ambayo unapitia inakupeleka kwenye uongozi wako, inakupeleka kwenye utajiri wako, inakupeleka kwenye nafasi yako nzuri.
Let me tell you, everything that you go through, it's taking you to your leadership. It's taking you to your richness. It's taking you to your good place.
Umekimbizwa.
Who redeemed Jephthah?
Mungu aliyemwokoa Daudi, Mungu anayeshindiaga watu ambao hawana watetezi, Mungu anayepigania watoto ambao wanaitwa wachawi, Mungu anayetunza wajane na yatima.
The Lord who redeemed David. The Lord who talks to people who doesn't have the one to talk to. The Lord who fights for the children who are called witchcraft. People who treats everyone.
Yule Mungu yuko hapa asubuhi ya leo, anaweza pia kushughulikia maisha yako, anaweza pia kufanya jambo katika maisha yako.
That God is still here and can also fight for your life. He can do something.
Anza kuomba, muonyeshe Bwana hali yako,
Start praying. Start showing God your way.
muonyeshe Bwana yale ambayo unapitia,
Haleluya.
Show God that you're going through.
Yesu, angalia madhaifu yangu,
muonyeshe Bwana kilio chako,
Show God what you cry.
angalia magumu yangu Bwana, naacha
muonyeshe Bwana namna umekataliwa.
Show God the way
yote.